Nataka nikwambie kwamba haya mambo matatu yatakufanya uwe salama kwenye mahusiano yoyote. Inapofikia hatua kwamba mkawa na utofauti wewe na mpenzi wako, hivi vitu vitatu usije ukavisahau kabisa kwenye maisha yako. Inawezekana ni mtu ambaye ni mgumu sawa kuomba msamaha, inawezekana ni mtu ni mgumu sawa muda mwingine kubeba tatizo au kukiri tatizo. Lakini nataka nikwambie haya mambo matatu hakikisha unayaweka yanakuwa kwenye sehemu ya maisha yako ndani ya mahusiano. Kitu cha kwanza, lazima si kitu cha kwanza uwe tayari kumsikiliza kwa makini mpenzi wako, lakini pia na kumwelewa kiundani zaidi. Watu wengi wanaokuja kuleta utofauti kwenye mahusiano ni kwa sababu mpaka leo ni mwaka wa 5, wa 10, wa 20, lakini haumuelewi mpenzi wako na haumsikilizi mpenzi wako. Mtu ambaye wewe unafanya mambo yako, yeye akiongea ni kama speaker tu, haumsikilizi, lakini haumuelewi. Yaani humuelewi mpaka leo kwamba ana mapendeleo gani, ana matamanio gani, ni mtu wa aina gani. Usipomwelewa mpenzi wako, ina maana itakuwa ni ngumu sana kudili naye na ni ngumu sana kuyafanya yale mapenzi yenu yazidi kuwa na furaha. Lakini cha pili, lazima ukumbuke kuomba msamaha kwenye mahusiano. Kama ni mtu ambaye huombi msamaha unapokosea, ni changamoto. Japo kwenye mafunzo yangu nasema usiombe msamaha, lakini ninachokuambia kwamba usiombe msamaha kama haujafanya kosa. Lakini kama umetenda kosa, omba msamaha, lakini omba ukimaanisha, lakini usiombe mara nyingi. Omba mara moja au mara mbili, mara moja tu sana sana ndo nzuri zaidi. Ukishaomba mwachie yule nafasi ya kwanza kujaji ule msamaha. Ukiwa ni mtu unaomba msamaha lakini kwa uhakika, nakupa uhakika haitokuja ikatokea hata siku moja mahusiano yako kuvunjika. Lakini cha tatu cha kujifunza ili mahusiano yako milele yawe mazuri, lazima uwe tayari muda mwingine kujifunza kutokana na makosa au matendo yako uliyoyafanya kwenye maisha yako ya mahusiano. Watu wengi huwa wanapopata changamoto au wanapofanya makosa wanataka wayaepuke, wayakimbie, yani wayasahau kabisa. Lakini kusahau kosa huenda ndo chanzo cha kuja kurudia kosa. Kosa sio lije kwako kama kitu cha kukuumiza, bali unapofanya kosa jifanye, hakikisha unajifunza kitu. Umemuumiza mpenzi wako, umemtesa mpenzi wako, umemdharau mpenzi wako. Kumbuka kujifunza kitu kwamba kudharau, kumtesa au kumuumiza mpenzi wako ni kitu kibaya. Au muda mwingine umekuwa ni mtu ambao umependa sana kwa ukaja ukateswa. Jifunze kwamba kumbe nianze kubalance upendo. Jifunze kwa kila chochote, kwa kila kosa lolote linalokuja kuleta maumivu kwenye maisha yako, lichukulie kama njia ya kukuepusha na baya kubwa zaidi ambalo lingeweza kutokea kwenye maisha yako. Kujifunze pia kutokana na matendo yako. Unapofanya action fulani ikaleta matokeo ambayo ni hasi, jifunze kutokana na ile action au kile kitendo kisije ikajirudia, au jifunze kwamba siku nyingine fanya cha tofauti ambacho hakitokuja kukuumiza. Haya masomo matatu au haya mafunzo matatu ukiweza kuyazingatia kwenye maisha yako ya mahusiano, hautokuja kuteswa tena na mapenzi, hautokuja kuhangaika, hautokuja kuumia, na utaishi maisha ya furaha ndani ya mahusiano yako. Naitwa Kocha Johannes, nawapenda sana kuliko kawaida. See you on the next lesson.